Katika kaunti ya Makueni, huku wakisimulia kilichowakumba na kusababisha ajali hiyo hapo jana. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Kalamba, hatua chache kutoka mji wa Kibwezi kwenye barabara kuu ya Kibwezi Kitui, wakati basi ndogo lilikuwa linaelekea mjini Nairobi kutoka Kitui. John Mwendwa na Mwanzia Kithome wanasimulia jinsi walivyogharamika kutokana na ajali kwa kupata majeraha mabaya na mkewe kufariki dunia. Mili ya wanne waliofariki dunia inahifadhiwa katika makafani ya Makindu huku uchunguzi zaidi ukijiri kuendelea.
Ikaanza kaacha route ni njia, na hapo hapo kwa wakati wa kuicontrol ikamshinda, ndio gari ikaanguka. Mimi nilikuwa nimekaa hapo mbele na yeye hapo, na niliumia mkono, bafu na kichwa.
Unaendeleaje matibabu?
Kwa saizi siwezi sema nimeendelea mzuri, manake tangu jana isipokuwa ile maji nione ikiongeza, kuna dawa yote nimepewa, kuna kitu yote nimepewa. Sasa naambiwa ni ngoje ngoje na sioni kitu.
Huyo bibi yangu mimi alikuwa ameanza safari yake pale kutoka nyumbani saa 7 hivi, na hiyo saa 7 akafika Ikutha, nikampigia simu nikamuuliza mahali yako, akaniambia ndio ameondoka hapo Ikutha. Na mimi wakati huo nilikuwa kazini. Sasa hapo kazini mimi nikaendelea na kazi mpaka kitu saa 9 hivi. Saa 9 ndio nikampigia simu ikawa mteja. Na mimi nikaendelea na kazi, nikaona ni simu tu imezima. Nikaendelea na kazi mpaka kitu saa 12:30 ndio nilitoka kazi. Nikaenda kwa nyumba, hata sikukaa, nikarudi na nyuma, nikaenda kumngojea huko stage. Sasa nikimngojea hapo stage nikakaa mpaka saa 3, kwa gari zote zikapita, zile ambazo nilikuwa natarajia kuja nazo. Sasa mimi kukaa hapo ndio nikapigiwa simu na mama akaniuliza hiyo habari kama najua hiyo kama yeye amefika. Nikamwambia bado hajafika. Kumwambia hajafika, akaniuliza kama ni yani nimempigia simu, nikamwambia nimempigia simu mara mingi sana, hata simu yake imezima, hata hiyo imezima kabisa. Hiyo ilikuwa kitu kama saa 3 hivi tunaelekea saa 4. Hapo hapo mimi hata sikurudi kwa nyumba, nikajitayarisha hapo, nikaingia kwa gari tu nikiwa hivyo hivyo tu nikakuja pande hii, nikafika hapa kitu saa, nimefika hapa kama saa 7 hivi saa usiku. Nikawapata wakiwa hapa mimi. Nikawapata wakiwa hapa na mtoto yeye nikampata hapo salama tu. Ameniachia pengo kubwa sana kwa sababu hata ukiangalia mtoto ule ameacha ako na mwaka 1 na miezi 3. Wale wengine wako, na mmoja ako form 2, mwingine ako form 1, kuna class 8 na mwingine wa